Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kwa majina naitwa Thomas Rugiko Masai, mwenyekiti wa mtaa wa Malulu, kata ya Igogo, wilaya ya Nyamagana, jiji la Mwanza. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na wananchi wangu tunaenda vizuri. Mipango tunayoipanga tunaitekeleza kwa wakati. Mfano halisi hili daraja la Majembe Makali. Hili daraja la Majembe Makali lilikuwa ni shida, ambapo hizi mvua zilizokuwa zinanyesha kweli ilikuwa ni tatizo, lilivunjika ikaonekana kukwamisha miundombinu ya wananchi wangu. Tukakaa kwa pamoja tukajadili. Tulipojadili tukapitisha michango mbalimbali, watu wakajitolea, wenye mchanga, wenye simenti, nondo, mafundi. Kwa wastani tukashirikiana, lile daraja tumelijenga kama jinsi ulivyoliona. Sasa hivi bajaji, pikipiki, waenda kwa miguu, wananchi wangu wamepata furaha kubwa ya kulijenga hilo barabara lenye daraja liko sawa, watu wanafanya kazi vizuri. Nimshukuru Mungu kwamba tatizo la Malulu juu ya barabara hasa kwenye daraja hilo la Majembe Makali tumeweza kushirikiana vizuri na tumelijenga kiasi chake. Nashukuru tena mbunge alipokuja kwenye ziara yake Mabula aliliona, akasema bwana, kutokana na juhudi hizi basi serikali kama serikali wameamua watalipanua baadaye, wataleta milioni 16 zilizotengwa na TARURA kutoka kwenye serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunasubiri ili kusudi hilo daraja liwe la mfano, tuondokane na matatizo ya daraja hilo. Mimi kama kiongozi, changamoto iliyokuwepo, hili daraja lilikuwa la muda mrefu. Viongozi walikuwa wanaliahidi kulitengeneza, hawalitengenezi. Sasa ile hali ya wananchi ikawa ni ya hafifu sana mwitikio, lakini nilikaa nikawaeleza kwamba tunachokifanya ni kwa ajili yetu sisi sote, si kwa manufaa ya mtu mmoja ama kiongozi yeyote wa serikali. Hapana, tunachokichanga tunakifanyia pale pale na kazi inaisha pale pale. Ina maana hakuna uchakachuaji wa pesa za wananchi. Sasa wananchi waliniamini kulingana na kuwa natekeleza kile tunachokiazimia na kitekeleza, wanaona kwa macho. Kwa hiyo changamoto hiyo ilipelekea kuwa hafifu kwa kutekeleza. Unapotekeleza jambo la wananchi mlioafikiana na ukalisimamia na likafanyika, unakuwa huna changamoto kubwa sana. Lakini hiyo ilikuwa ni changamoto ya hapo awali, lakini tulikaa tukajadili, tukaweka mipango sawa, tukaleta simenti hizo walizochanga wananchi, mawe waliotoa fedha zao wananchi, tukaleta, kazi ikafanyika. Hakuna kitu kizuri ukiwa na wananchi mkiazimia kitu ukitekeleza wakakiona, hawana makuu sana, hawana makuu. Hilo ndo limenisaidia kusimamia kwa uhakika mali ya wananchi. Ukiisimamia vizuri hutakuwa na matatizo au changamoto, kwa sababu pesa wanayoichanga unawasomea kwamba hiki tumenunua hiki, hiki tumenunua hiki, na wao wanaona.
Unakitengeneza kitu wanakiona. Hata sasa hivi daraja liko pale wanaliona, ina maana pesa yao wanayoichanga tayari wanaona nini kimekwenda kufanya. Maana tuliitwa kwenye kikao cha ODC tukaelezwa kwamba kuna fedha za Uviko ambazo zinatarajia kwetu kujenga madarasa mawili manne, kule mapango mawili na hapa shule ya sekondari ya Igogo mawili, na pesa yake tukachanganuliwa vizuri na utaratibu ukawekwa, madarasa yamejengwa, na tulikuwa tunaenda kushuhudia kama wananchi, kama kiongozi wa serikali, ili kujua pesa ya serikali imetumika vilivyo. Kweli kumetumika, majengo yameisha na wanafunzi wanasoma. Kwa hiyo hiyo pesa mimi ni mshukuru tu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona kwamba tulikuwa na matatizo haya, maana elimu ndio ufunguo wa maisha. Ametupa kipaumbele, ameanzia kwenye elimu. Ukianzia kwenye elimu, ina maana unakwenda kuelimisha jamii, inatoka kwenye hali ya kuwa na wasiwasi wa madarasa. Mmeshanielewa? Wanafunzi wanapokaa vizuri, hata mwanafunzi anakuwa na ile adha akili ya kukaa shuleni kwa utaratibu ulio bora. Mimi niseme tu kwamba Mama Samia Suluhu amefanya kazi kubwa inayoonekana nchi nzima, na hasa nitasemea kwangu mtaa wa Malulu ambako kuna shule hizi zimejengwa, nimeshuhudia watoto wanasoma, kila kitu kinaenda sawa. Ina maana sasa mimi niombe tu kwamba ushirikishwaji kama serikali, nimeshiriki na nimeona na kila kitu kimefanyika. Amekuja mbunge, tumempeleka darasa moja hadi jingine kuangalia kwamba ni hali ya fedha zile zimetumikaje. Ina maana zimetumika kama zilizopangiliwa. Mimi nimeomba kwenye barabara letu hili la Malulu kuanzia Majembe Makali kwenda Pango Saba pale, ambalo litapita kuelekea mtaa jirani, kata jirani ya Mahina pale Bugalika, tufungue ile mipaka. Pesa itakayokuja bajeti kama itakuwa vizuri, maana bajeti inapokuja tunapogawiwa sisi kwenye halmashauri, tuna halmashauri nyingi, tuna mitaa mingi. Hususan mimi naomba kama itakuwepo hii barabara ni adha kubwa, pesa ile ikija ielekezwe hili barabara la Malulu kuelekea Pango Saba, ili kusudi wananchi wa Malulu wanufaike na bajeti ya serikali. Maana bajeti ya serikali si ya sehemu moja, ni ya sehemu zote. Hususan wana Malulu ni Watanzania kama Watanzania wengine, na tuna matatizo. Na wewe kama mwandishi wa habari ulishalishuhudia hili daraja na nili barabara, walishalitembelea, tathmini walishali lipa, wakandarasi wameshakuja. Sasa mimi ningeliomba tu kama pesa hii itakuja ya bajeti ije kwa kusaidia na wananchi wa Malulu. Mimi nishukuru tu ile pesa ya TARURA iliyofanyika kujenga ile barabara ya pango ya Sango kuelekea shule ya msingi imetumika vizuri. Na sasa hivi nikwambie mwandishi wa habari, wananchi wa mtaa wa Malulu wako sawa kabisa. Kuna stendi pale kwa shule ya msingi pale Igogo kuelekea Sahara kwa shilingi 1500 kuondokana pale zamani ambapo kulikuwa hakuna miundombinu, watu walikuwa wanachukuliwa kutoka hapa mpaka mjini 1000, 1500, na huko hali ya uchumi ni mbaya. Lakini kujengwa kwa barabara lile kumerahisisha zaidi miundombinu na usafiri umekuwa rahisi kwa wananchi wangu. Wanapanda hapo kwa shilingi 500 kwenda mjini kufanya shughuli zao, na wakimaliza wanapanda hapo kwa shilingi 500 mpaka hapo kutumia hizi bajaji ndogo ndogo za abiria. Mimi nishukuru tu kwamba TARURA imetusaidia mtaa wa Malulu kuwa na barabara hilo.
Mimi niombe tu kwamba wananchi wangu wa Malulu mwende pale stendi hiyo tulioifungua juzi ili kusudi wapate nani huduma ya usafiri badala ya 1500.
Wapo. Wapo.
Mama Samia ametusaidia.
Sana.
Wananchi wangu nawaomba kwanza tushirikiane. Ninawaamini, nawapenda kama mlivyonipenda mkanichagua, mkanikabidhi mamlaka, nikakabidhiwa ilani ya chama.
Tuko pamoja.
Naitekeleza ilani ya chama tawala kwa kufata misingi, taratibu na kanuni, kwamba unapokuwa kiongozi lazima uwatumikie waliokuchagua. Mimi ninawaomba tu wananchi wangu tushirikiane pale panapoleta tatizo, tukae kwa pamoja, tujadili, tuone tatizo kilio na mwenyewe. Mambo ya Malulu ni yetu sisi sote, wazazi, vijana, tu.
Na vizawa.
Mimi nawaomba tu wananchi wa mtaa wa Malulu, nawapenda sana, tushirikiane kwa masuala yote ya maendeleo, miundombinu, misiba, yani mambo yote, tusijali kitu chochote. Mahali wanapokuwa na shida waniite, wanieleze shida zao, nachukua kwenye vikao, napeleka kwenye ODC, tunachakata na warudishia, hatimaye tunasonga mbele.
Mwanangu.
Kiongozi.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.